Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameiagiza Wizara ya Viwanda na Biashara kulifanyia tathmini Shirika la Viwanda Vidogo Vidogo SIDO katika mafanikio na utekelezaji wa majukumu yake, hasa katika uendelevu wa dhana mbalimbali za ubunifu ili kuepuka kununua bidhaa za nje. Ametoa maagizo hayo leo akiwa katika ufunguzi wa maonyesho ya tatu ya Shirika la Viwanda Vidogo Vidogo SIDO ambapo kitaifa yamefanyika wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Sambamba na hilo, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ameitaka Wizara ya Biashara na Viwanda kwa kushirikiana na Shirika la Viwanda Vidogo Vidogo SIDO kujitathmini katika uendeshaji wa shughuli zake kwa wajasiriamali na taasisi inayohusika ili kuhakikisha Tanzania inakidhi mahitaji ya uchumi wa kati katika karne ya 21 kwa kufanya tathmini ya kina kwa kuja na mapendekezo na mikakati madhubuti. Na kwa upande wake, Waziri wa Viwanda na Biashara Kitila Alexander Mkumbo amewataka wanakigoma kutumia fursa ya zao la chikichi ili kupata kiwanda kikubwa cha kuchakata zao hilo. Hata hivyo, Benjamin Doto, meneja wa kanda NEMC kanda ya Magharibi, naye ameeleza namna wanavyotekeleza majukumu yao kwa kushirikiana na shirika hilo la viwanda vidogo vidogo. Anifa Saidi, Selous Digital.
Mchango wa viwanda vidogo katika uchumi wa taifa bado ni mdogo. Bidhaa zinazotengenezwa na viwanda vidogo baadhi hazikidhi mahitaji ya wananchi na vingine havikidhi viwango vya soko. Bado tunaagiza mashine ndogo ndogo, vipuri na bidhaa nyingi kutoka nje, ambapo mimi naamini SIDO wangejipanga vizuri zaidi, bidhaa hizo zingeweza kutengenezwa hapa hapa nchini na kukidhi mahitaji ya soko la ndani. Mimi napata shida sana ninapoona hata panga tunaagiza kutoka Brazil. Hivi kweli SIDO hawezi kutengeneza upanga wa maana? Tunazo taasisi nyingi za ufundi, utafiti na teknolojia kama Chuo cha Ufundi Dar es Salaam, tuna TEMDO, tuna Kilimanjaro Machine Tools na kadhalika. Napenda nitumie jukwaa hili kuwauliza, mnakwama wapi? Hata vifungashio, kwa nini tuendelee kuagiza kutoka nje? Kwa nini tunaendelea kutengeneza ajira nchi nyingine wakati sisi wenyewe tunahitaji ajira? Nauliza maswali haya kama changamoto kwa Wizara ya Viwanda na Biashara, SIDO yenyewe na taasisi zote zinazohusika. Waziri wa Viwanda na Biashara, ninaitaka wizara yako ifanye tathmini ya kweli, kwa Kiha tunasema candid assessment. Kwa hiyo ifanye tathmini ya ukweli ya kina kuhusu SIDO imefanikiwa ama imeshindwa kiasi gani katika kutekeleza malengo ya kuanzishwa kwake, na kuja na mapendekezo na mikakati mipya itakayopelekea Tanzania kuweza kukidhi mahitaji ya uchumi wa kati wa juu kwa upande wa uzalishaji wa mashine ndogo na za kati, vipuri, bidhaa, huduma na kadhalika katika karne ya 21.
Naomba Wanakigoma mtumie fursa ya kuwa na makamu wa rais, tuzae kiwanda kingine kikubwa hapa Kigoma, na tayari mna zao la mitikiti hapa, tupate kiwanda kikubwa cha kuchakata mafuta ya kula, mafuta ya mawese. Nchi yetu yote hatuna kiwanda hata kimoja cha mafuta ya mawese. Kama unaona vitabu ya Dar es Salaam pale, lakini vyote vile vinachakata mafuta kutoka Malaysia na nchi zingine. Sasa tupate kiwanda cha kwanza kikubwa cha mawese kiwe wapi? Kigoma. Hapa changamoto hiyo.
Naitwa Rodney Alananga. Viwanda vidogo ambavyo ndio wajasiriamali wengi wapo, tunahakikisha bidhaa zao zinakidhi ubora katika namna nyingi. Moja ya jukumu kubwa tulionao katika maonyesho haya, tuna maeneo makubwa kwanza matatu. La kwanza, tuna banda ambalo tunawakaribisha wajasiriamali wote kuja hapa tuwape elimu ya viwango, na tumeconcentrate sana namna ambavyo kiwango kinataka wafungashe bidhaa zao, lakini cha pili ni namna ambavyo maelezo kwenye lebo. Na nichukue fursa hii kabisa kwamba kuona kwamba kuna maendeleo makubwa kwa wajasiriamali wadogo ambao tunawaona katika nchi yetu Tanzania. Hii inaonyesha elimu tunayowapa wanaitumia, kwa sababu bidhaa zao nyingi zilizoko hapa zimefungashwa vizuri.
Ila bado tumebaki kupata alama ya ubora. Tunaamini hatua hiyo tutaifikia kwa haraka zaidi. Na jambo jingine tunachowapa katika maonyesho haya, tuna darasa maalum ambalo liko hapa, tunashirikiana na SIDO na taasisi zote chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Darasa hilo linakuwa ni maalum kwa wale wajasiriamali ambao wanataka ushauri namna gani waendeshe viwanda katika mambo ya viwango. Kwa hiyo tuna darasa hilo maalum ambalo lipo na hili darasa tunaendelea nalo.
Kwa majina naitwa Benjamin Doto, ni meneja wa kanda NEMC kanda ya Magharibi, kanda inayohudumia mikoa minne ambaye ni Kagera, Kigoma, Katavi na Rukwa. Nianze tu kwa kusema kwamba tunafurahi sana kuweza kujumuika na SIDO katika kuhakikisha kwamba ukuaji wa viwanda vidogo vidogo unakuwa ni endelevu, unazingatia utunzaji na usimamizi wa mazingira, na sisi kama ofisi ya kanda tuko tayari kuwahudumia popote pale tunapohitajika, na tumekuwa tukishiriki sana katika kuhakikisha kwamba tathmini za athari kwa mazingira zinafanyika kwa miradi yote ambayo kwa namna moja au nyingine inakuwa na madhara kwenye mazingira. Kwa kupitia mchakato huu, basi wawekezaji wanaelekezwa namna bora ya kuendesha shughuli zao bila kuwa na uchafuzi wa mazingira. Lakini vile vile tumekuwa tukifanya kaguzi mbalimbali katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba uzingatiaji na utekelezaji wa sheria ya mazingira kupitia kuhakikisha kwamba vile viwango, vile vipimo na ile hali ambayo wanapaswa kuifanya ili kutunza mazingira, basi wanatekeleza na wanaendelea kuzingatia hayo katika shughuli zao zote za kila siku.